E bana, big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanaifuatilia chimbo la hip hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki wa Bongo Flava. Na kama ambavyo unavyoona mtandaoni sasa hivi, rafiki yangu, vurugu ni nyingi sana hapa poi, kila mtu anazungumza kuhusiana na kadhia ambayo inaendelea kule Konde Gang, Konde Music Worldwide, kati ya Harmonize na msanii wake Ibra. Unafahamu kwamba imefika hatua jamaa, imefika hatua kwa BASATA sasa hivi na wizara wameona waingilie katikati ili swala hili likae sawa. Ila pia kunayo malalamishi kutoka kwa wasanii tofauti tofauti. Nimemwona mtu kama Fobi, yeye amekuja akasema wasanii huwa wanaingia kwenye lebo wakiwa wasafi, lakini huwa wanatoka wakiwa wachafu. Na nikaona kuna kila sababu ya kuzungumza na watu ambao wameioni hii game ya Bongo Flava kwa zaidi ya miongo miwili na nusu sasa, kwa maana inaenda miongo mitatu. Mtu kama Master J, tukizungumzia lebo tatu kubwa, basi lazima uhitaji MJ Record Tanzania. Na kwa uzuri niko naye kwenye line na nataka niongee naye kidogo kuhusiana na hili swala ambalo lipo sasa hivi linatukabili sote kama wanasanaa wa jina.
Mambo vipi bro, kwema?
Kwema rafiki yangu, mzima?
Ah, namshukuru Mungu bwana, alhamdulillah. Sijui wewe.
Mimi niko salama kabisa. Unaona ambacho kinaendelea mitandaoni wa jina, maana sio mchezo hizi siku tatu hizi.
Amina. Nimeona. Tada, inasikitisha lakini nimeona.
Wewe una kipi cha kusema katika haya yote ambayo tunaona yanaendelea? Kuna wasanii wanalaumu kwamba lebo zinaharibu dignity za watu, zinaharibu future, na kuna watu wanaona ni sehemu ya kutoboa. Wawekezaji pia wanawalalamikia sana wasanii, wanawaona wasanii ndo wanasumbua. Wewe umeshakaa katika lebo, unaweza ukazungumza kitu Master J?
Unajua kwangu mimi ni rahisi kujibu hilo swali lako kwa sababu kama ulivyosema ni kitu ambacho sisi tulishafanya. Unaona, naomba tusaidie jamii kuielimisha kuhusu lebo,
Okay.
makubaliano kati ya lebo na msanii. Dunia nzima malalamishi kuhusu lebo kutoka kwa wasanii sio hapa Tanzania tu. Kwa hiyo naomba watu wasichukulie kama lebo za Tanzania. Sijapenda hiyo watu wanaposema lebo za Tanzania, ni dunia nzima. Naomba kumbuka kwamba ukiangalia hata Ulaya, sawa eh? Sidhani kama kuna msanii hata mmoja umesha kuona anazungumzia vizuri kuhusu lebo, iwe Celine Dion, iwe Mariah Carey, iwe Dr. Dre, iwe Snoop, iwe Tupac kwa enzi zangu mimi, kila mtu analalamika kuhusu msanii, analalamika kuhusu lebo. Lakini naweza nikakwambia kwa nini, ni rahisi sana. Lebo ni kama benki. Msanii anaangaliaga ni sehemu ya kutusua, ya kutoboa, umenielewa? Lakini wengi wanashindwa kuelewa kwamba dunia nzima lebo ni kama benki, inakufanya nini? Inakukopesha. Unaona hiyo? Watu wengi wanashindwa, mikataba mingi imekaa hivyo, sio yote, mikataba mingi. Nitakupa mfano. Mtu kama R. Kelly ilifikaga sehemu, kama unakumbuka, kabla hizi kashfa zake hizi, alifile for bankruptcy, sijui kama mnakumbuka. Watu wakasema haiwezekani, hits zote zile, umeelewa? Inakuwaje anakosa hela wakati kuna alikuwa na hits kibao? Na kweli alikuwa anatoa album hit songs, album hit songs. Mkataba wake ulikuwa hivi, brother, tunataka album 10. Sasa unaona hapo wanavyofanya lebo, tunaomba tuletee ngoma kali 10 10, kwa hiyo hizo ni ngoma 100 ndani ya muda fulani. Kadri utavyokuwa unatoa hizi nani, ndo sisi tutakuwa tunarudisha hela yetu. Hela yetu ikisharudi tutakuwa tunagawana kama hivi. Hiyo ni mikataba mingi ya Ulaya ndio ilivyo. Sijui umenisoma.
Nakuelewa.
Sasa R. Kelly alivyotoa album ya kwanza imehit ile mbaya, umeelewa? Lakini kumbuka hela yote inaenda wapi? Kwenye lebo. Anarudisha ile dola milioni ngapi? 30. Alitoa album ya kwanza, album ya pili, album ya tatu, album ya nne. Hivi bado unanisikia?
Nakusikia kitu.
Hapati. Unatakiwa kutafuta jinsi ya kuishi ndani ya ile advance ambayo ulichukua, inaitwaga advance. Kitu ambacho wasanii wanaendaga kupata hela sasa ni kwenye shows. Ndio maana unaona kama Chris Brown anang'ang'ania sana, unaona anavyofanya matamasha. Kwa hiyo msanii unakuwa unapata, lakini kwenye mauzo yote, au kama siku hizi tunazungumzia streaming, ile hela yote inakuwa inarudi kwenye lebo. Kwa hiyo msanii ikifika album ya 5 anaona jamani, yani ngoma zote hizi, kazi yote hii inafanya, sipati hela yoyote. Unaona sasa chuki inaanzia wapi?
Wakati amesaini 30 million dollars 10 albums, yeye yuko album ya 5, R. Kelly na yeye akaanza kuongea. Lakini kumbuka umefanya nini? Umekopeshwa.
Ndio.
Unaona? Sasa turudi kwenye hapa Tanzania. Mikataba hapa Tanzania mara nyingi ni kwamba msanii unamchukua hafahamiki, unatumia hela. Kumbuka wakati anarekodi nyimbo, anashoot video, wewe ndo unamvalisha, sehemu ya kupanga si unalipa wewe, kula ni wewe.
Ndio.
Kumbuka, kwa sababu huyo msanii sio kwamba eti ukitoa wimbo leo anaanza kupiga show kesho.
Mm.
Kuna kipindi kirefu inabidi wewe ndo unagharimia kila kitu ili yeye aishi kistar, awe na muonekano wa kistar. Sasa kipindi hicho msanii amekuja kwenye lebo, ana kipaji, hana hela, anawekewa mkataba, anafanya nini? Ana sign. Lakini mara nyingi kumbuka, hii ni biashara, lebo, watu wenye lebo wanafanya biashara. Wewe ukiwa na shida, of course ule mkataba atahakikisha una manufaa kwake yeye zaidi. Uko na mimi?
Niko na wewe.
Hiyo ni kweli, na hiyo ni dunia nzima, sio tu hapa Tanzania. Mnyonge mnyongeni. Kwa yule mikataba inakuwaga haiko fair, hiyo ni kweli, lakini kwa sababu yeye ana shida, alafu wewe ndo unaweza ukamfikisha mjini, anakubali tu anasaini ule mkataba.
Sawa. Mm.
Haya, lebo inaanza kuwekeza, inawekeza, inawekeza miezi 6, mwaka, miaka 2, kwa sababu usually baada ya miaka 2 ndo nyimbo zinakuwa zimetosha, hata msanii anaweza kuanza kupiga show, kwa sababu hutaki msanii aende kupiga show na wimbo mmoja, utapewa 500,000. Ni lazima huyo msanii umpromote angalau miaka 2, awe angalau na nyimbo 10, ili akiitwa tuseme sehemu yote mikoani anaenda kupiga show ya maana. Akiwa na nyimbo moja au nyimbo mbili, mapromota watakuonea hit songs mbili.
Ndio.
Sasa hiyo miaka 2 wewe unawekeza, unavyomwona anavyoenda kufanya media tour, wewe unamvalisha magari, wewe unalipia, anakokaa hawezi kukaa sehemu ya kawaida, si unajua unatengeneza star, wewe unalipia. Kwa hiyo hapa mwanzoni lebo ndo mwenye lebo ndo anafanya nini, anaumia. Lakini vile vile tukumbuke mikataba mingi inakuwa haiko upande wa msanii, kwa sababu yeye anaangalia upande wake.
Mm.
Baada ya miaka 2 yule msanii anaenda kuwa superstar, jina sasa, umenielewa?
Ndio.
Jina kubwa kubwa. Lakini kwa soko letu la sasa hivi, kumbuka lebo imeshaingiza hundreds of millions of shillings, inabidi warudishe hela yao vile vile. Kwa hiyo hapa mwanzoni hela nyingi itakuwa inarudi wapi? Kwenye lebo.
Lebo. Mm.
Lakini sasa msanii ameshaanza kuwa mkubwa, una jina, watu wanaanza kuuliza, yani kwa hapo ulikofika wewe wanao
Watu wa nje.
yani hao, yani mimi nakwambia dunia nzima, sio tu hapa Tanzania, wataanza rafiki yangu, unatakiwa kuwa una push V8 sasa hivi, sio kwa jina ambalo nalo, yani wewe umekuwa mkubwa sasa hivi. Juzi umepiga show hapo umepewa milioni 20, yani wewe umepewa milioni 2, hizo nyingine zimeingia kwenye lebo. How comes? Anaanzaga hayo.
How come?
Ndio ndo maneno how comes. Sasa hayo maneno, na mtu tayari ana jina na yeye ni binadamu, anaanza kujisikia certain way, na sio hapa Tanzania, ni dunia nzima. Ndio maana hata kina Tupac walikuwa wanaongeaga, hata wasanii wa nje wanaongea, yani nafika sehemu anachoka sasa, yani bado nalipa deni.
Mm.
Lakini kumbuka wewe ulikubali ukasaini kwa sababu kipindi kile ulikuwa una shida. Sasa hivi una jina na unaona kabisa hela ambayo unaingiza mfukoni haifanani na jina lako, ndio maana you are bitter. Lakini kosa vile vile mara nyingi linakuwa la msanii, kwa sababu pale alipokuwa na saini, kama nilivyosema, nguvu alikuwa hana ya kunegotiate. Lakini vile vile kumbuka, lebo lazima arudishe hela, lakini lebo nyingi zinakuwa lazima amuonee msanii hapo hapo. Hii ni biashara brother, so unajua lazima uangalie upande wako. Msanii akishapata jina, alafu hela ambayo inaingia mfukoni, gari ambayo anaendesha, maisha anavyoishi, anavyoona kwamba yafanani na jina lake, anaanza na wana wanavyoanza kuongea, mara nyingi binadamu ndo hapo wanabadilika. Ndio maana lebo wataanza kusema kwamba watu wasanii hawana shukurani. Sio haya maneno tunayajua. Hawa wasanii hawana shukurani. Wasanii wanasema kwamba lebo wanawanyonya. Ni kweli wanawanyonya, sio uongo. Lakini unaona sasa mara nyingi changamoto inakuja kutokea huko mbele kutokana na ile mikataba ambayo ilisainiwa. Basi ni hicho tu. Kwa hiyo unaweza ukakuta hata hii issue ambayo ilitokea, mimi sijaifuatilia kwa sana, lakini ukija kuiangalia kwa sana utarudi pale pale, mwisho wa siku it's about money.
Bana master.
Ni hela tu. Kwani nini kingine? Kwa sababu kama kufikishwa mjini, Ibraah kafikishwa mjini, Konde kafanya kazi, tumpe maua yake. Kwani Konde sasa hivi si star? I mean, nani Ibraah sasa hivi si superstar?
Mm.
Yule ni superstar, nani amjui nani Ibraah sasa hivi? Lakini sasa kwa hiyo kwenye upande wa kufikisha brand mjini, lebo imefanya kazi yake, kwani tunabisha?
Hatuwezi kubisha, huwezi kusema kwamba hajafanya lebo haijafanya kazi. Imefanya kazi, ndio maana tunamjua na ana hit songs. Kwa hiyo kinachobaki hapo ni nini? Si kimoja tu, mapeni. Kwa hiyo kwa haraka haraka, kwa experience yangu, hiyo lebo imefanya kazi yake, msanii tunakatambulishwa vizuri na amekuwa superstar. Sasa kama tayari ameshakuwa superstar, what is the problem? Labda sana sana itakuwa kwenye hela. Na kuna sehemu aliongea, aliandika kabisa kuhusu hawekezi, aliandika yeye kijana, unaona.
Mm.
Sasa ndio maana nasema inakuwa inarudi pale pale, lakini ni hii mikataba. Sasa hatujui ule mkataba. Sasa mkataba hatujui sisi, ndio hiyo sasa. Ushauri mzuri ni kwamba wote wawili wanatakiwa wafike BASATA.
Mm.
Kwa sababu mlezi wetu mwisho wa siku ni BASATA. Mikataba ifikishwe pale, kuna wataalam kabisa wanaangalia ule mkataba alafu wanawashauri. Lakini mimi na hakika kabisa it's just got to do with money.
Wamefika. Nadhani leo wamefika BASATA.
Wamefika, eh?
Mm.
Basi hiyo ni hatua nzuri, lakini mara nyingi kesi nyingi ambazo zinafika pale BASATA inakuja kuonekana changamoto ipo kwenye nini? Mkataba. Na ule mkataba msanii anakuaga na usaini wakati hana kitu, hana nguvu.
Mm.
Kwa hiyo lebo ambayo ndio ina nguvu na ina hela ndio ina dictate terms za mkataba, na hapo ndio matatizo yanaanzaga, ili baadaye mtu akishakuwa mkubwa na yeye mwenyewe ni binadamu, anaona kwamba enough is enough, na wana wanamwambia how come, na yeye anasema basi bwana, na mimi ngoja nipige kelele, anataka changu. Lakini naye akumbuke hakushikiwa bastola wakati wa kusaini mkataba, na mkataba ni mikataba mingi ni mbovu brother, tuongee ukweli, sio Tanzania, dunia nzima lebo wanajipendelea kwa sababu ni biashara.
Mkataba. Mm.
Mpaka leo naomba nikwambie ukweli, wasanii angalia wote wa Ulaya wanalalamika. Si unaona hata Drake analalamika
Ndio.
about Universal Music Group,
Mm.
kwa sababu hizi lebo bwana, naomba nikwambie ni kama mamafia, wanaangalia tu upande wao.
Wow.
Ndio maana mara nyingi kunakuwa na mvutano. Sasa mimi na hakika hapa itakuwa kitu tu kama hicho, ni kitu yani ni kitu kidogo lakini kikubwa, kwamba bana, sawa nilisaini nilikuwa mnyonge kipindi kile, lakini sasa hivi sio mnyonge tena. Unaona, mtu anataka kutetea haki yake, ndio inakuwaga mara nyingi hivyo.
Mm.
Huo ni yani, huo ndio tu mtazamo wangu, lakini sijapenda tulivyofika hii sehemu, maneno mengine yamekuwa sio kama yanajenga, umeelewa?
Na hilo pia master sio mbaya kama ukiligusa hilo. Watu wamezungumza vitu vya kidogo vya kifedheha kidogo.
Yani unajua maneno vitu, kuna vitu wangebesi tu kwenye mkataba, kwa sababu issue ni mkataba.
Mm.
Wangebesi tu kwenye mkataba. Kama angepeleka huo mkataba BASATA waite uongozi waone jinsi wanaweza kuwasaidia. Lakini tukifika sehemu kwamba watu hasira zimepanda, alafu maneno fulani hivi yanaongelewa, inakuwa ipendezi. Sidhani hamna mtu ambaye amevutiwa na hicho kitu ambacho kinaendelea, umeelewa, ambaye anapenda game letu. Nisingeomba tu waendelee hivyo. Kama wamefika BASATA, hiyo ndio njia sahihi, kwa sababu hiyo ndio mlezi wetu upande wa serikali kwenye sekta yetu, asaidie kukaa kati, waone jinsi wanaweza wakawasaidia ili asiendelee tena maneno.